Hivi karibuni tumekuwa tukisikiliza na tumeshuhudia vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Mwishoni inasemekana kwamba sasa hivi yupo pamoja na Zuchu katika mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna msemo mmoja ambao Mange Kimambi aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz katika ex zake wote ambao ameshawahi kutoka nao akiwepo Hamisa, Zari pamoja na Tanasha Donna, bila kumsahau Wema Sepetu, inasemekana kwamba Diamond Platnumz inakuwaga ni ngumu sana kumsahau Hamisa Mobetto. Hilo ndio jambo ambalo linajulikana na watu wengi wanahisi kwamba ni kweli, kwa sababu mara nyingi sana Diamond Platnumz inasemekana kwamba anaonana na Hamisa kisirisiri, japokuwa tatizo kubwa lipo kwenye familia ya Diamond Platnumz. Familia ya Diamond Platnumz haijawahi kuapprove mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa leo hii kuna jambo zito kabisa ambalo inawezekana Diamond Platnumz si kwa Hamisa peke yake, huenda hata kwa wanawake wengine anawamisi, anawapenda kweli kweli. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kufanyika hivi karibuni. Kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna waliachana mwaka juzi 2019, 2020 mwezi wa pili hivi, na walipoachana baadaye miezi kadhaa iliyopita Tanasha Donna alikuja Tanzania, wakafanya show na Diamond Platnumz vizuri kabisa, na kuna clip moja ambayo ilimuonesha Tanasha kama anataka kumkisi hivi Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz akakwepa hivi. Sasa leo kupitia Instagram huenda Tanasha ametupa ujumbe, lakini huu ujumbe haujawa direct, huu ujumbe kidogo umekuwa ni indirect na umemlenga Diamond Platnumz. Kupitia Instagram, Tanasha Donna sasa hivi huwa anaposti picha mbalimbali na anaonyesha umbile lake jipya. Kama ambavyo unajua sasa hivi Tanasha amekuwa na ana kishundu, amekuwa na inye. Waswahili wanasema hivyo, amekuwa na ana shepu zuri kabisa, na mara nyingi sana anapenda kuvaa nguo ambazo zinamchora vizuri ili Watanzania, ili mashabiki wa Tanasha Donna waweze kumuona vizuri kabisa, kwa sababu mwanzoni walimsema sana kwamba yuko flat na nini, kwamba hana muonekano mzuri wa shepu, lakini sasa hivi shepu lake lipo vizuri. Sasa kupitia hizi picha Tanasha Donna ameposti picha fulani na pale chini ameandika maneno fulani. Haya maneno ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini ningeweza kukutafsiria kwa haraka haraka ujue Tanasha amemaanisha nini. Tanasha amesema hawezi kumwacha kwa sababu ni mzuri sana. Amesema hawezi kumwacha kwa sababu huyu mwanamke ni mzuri sana. Haya ndio maneno ambayo Tanasha Donna ameweza kuandika, na pale chini kwenye comments kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huu ni ujumbe wa Diamond Platnumz, kwamba huenda Diamond Platnumz hawezi kumwacha Tanasha Donna kwa sababu Tanasha ni mzuri sana. Hayo ndio maneno ambayo Tanasha ameandika, na tafsiri mbalimbali ambazo zimepatikana pale chini ya comment ni kama hivyo. Lakini kuna baadhi ya comments zinamuuliza Tanasha kwamba mbona uliachwa na Diamond Platnumz hata kama ulikuwa ni mzuri sana, lakini mwishoni Diamond Platnumz alikuacha. Pale chini kuna mashabiki wakaanza kujibizana, wakaanza kusema kwamba Diamond Platnumz mara nyingi sana anashinda DM ya Tanasha Donna na kumwomba msamaha ili waweze kurudiana. Huenda hiyo ndio reason ya Tanasha Donna kuandika hiyo caption kwamba hawezi kumwacha kwa sababu ni mzuri sana. Amepost picha yake na ameandika caption kama hii hapo. Basi ni nini unahisi kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna? Of course, leo hii ukipewa nafasi na ukiulizwa kwamba unatamani Diamond Platnumz aweze kurudiana na nani kati ya maex zake wote ambao ameshawahi kudate nao, pale pembeni kuna Hamisa, pale pembeni kuna Zari, pale pembeni kuna Wema Sepetu. Of course, hivi karibuni kulikuwa kuna tuzo ya maex bora na Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu wamechukua tuzo. Sasa sijui kama mashabiki hawapendi Diamond Platnumz aweze kurudiana na wanawake wengine kama Zari au Hamisa au Tanasha, unahisi inakuwaje? Hapo chini naomba uweze kunipa pendekezo lako, wewe ni lipi unahisi Diamond Platnumz anafaa haswa akiwa na nani? Akiwa na Zari, akiwa na Wema au akiwa na Hamisa Mobetto au Tanasha Donna? Asante sana, naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Nikuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa.
Kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.